Ambayo yametokea na hayo mambo yaliyotokea ni kwa mujibu wa taarifa za ndani kabisa.
Eh, eh.
Afisa habari wa Yanga Ali Kamwe pamoja na Hamis Mazanzala wamefungiwa miaka 2 na kamati ya maadili ya TFF.
Hamisi ni nani?
Huyu ni wa Kagera Sugar.
Ah, yeye ni msemaji wa Kagera eh?
Yeah.
Okay, miaka miwili.
Miwili.
Hizo ni taarifa za uhakika za ndani eh? Maana jana mwenyekiti alituambia press release ingetoka jana, hatujaipata na tutamtafuta tena hapa.
Jana.
Lakini Yusuf Kitumbo kwenye hiyo taarifa za ndani amefunguliwa.
Ndio.
Unajua alifungiwa maisha, wamemkuta hana hatia kwenye hiyo taarifa ya ndani tulionayo.
Ndio. Hana hatia.
Kwa hiyo tutajadili pia hapa.
Na kuna muda ambao ameitumikia hiyo adhabu.
Ana hatia au itakuwa wamepunguza kifungo hapo? Ana hatia tena.
Sasa kama ulifungiwa maisha na umeachiwa huru,
Si ushatumikia?
Pengine amepunguziwa adhabu.
umeshatumikia maisha.
Si umekaa
Ukipunguziwa kuna idadi,
Kwani
Tatizo unataka kupanga wewe sasa.
wakimkuta hana hatia basi na yeye anaweza akawashtaki.
Kwa sababu ametumikia adhabu.
Tatizo wewe unataka kupanga.
Itakuwa amempunguzia.
Tatizo wewe unataka kupanga.
yaani ulifungiwa miaka 5 alafu baadaye wakakuta huna
Nikwambie kitu kimoja hivi ni no.
Kwa hadi unafungiwa manake tayari una hatia.
Ngoja nikuulize kitu Juma. Yusuf Kitumbo alifungiwa maisha kwa kosa gani?
kushiko viashiria vya upangaji wa matokeo.
Alikuwa anapanga akiitumikia timu gani?
Tabora,
Ilipewa adhabu gani?
timu gani ya Tabora?
Tabora, eh.
Tabora ikupewa adhabu.
Sasa yani wewe unawezaje kuitumikia timu alafu timu ikawa salama ukafungiwa wewe peke yako?
Asi wamethibitisha wewe ndo unashiriki kwa ajili ya timu.
Kwa ajili ya nini? Timu silipanga matokeo pia. Mbona haikufungiwa? Haikupewa adhabu yoyote? Kwa sababu timu ndio iliyopanga matokeo kupitia wewe mwenyekiti. Mwenyekiti ndo akaadhibiwa. Kwa hiyo usitaki kuchambua chambua vitu vingi.
Hiyo tutafika hapo kwa Kitumbo.
Usitaki kushikashika vitu vingi.
Hapo lazima tufike tu.
Kuwa vizuri, utatoka na uchafu kwenye kushikashika kwako.
Sisi tutauliza maswali, tutakuja kwa Kitumbo.
Haya, sawa.
Tuanze kwa Ali, miaka miwili.
Miwili.
Ili kila mmoja amelipokea katika mtazamo tofauti tofauti na
Wa kwake tofauti.
Miaka 2 ya kutojihusisha na soka.
soka. Lakini kuandika huko mtandaoni unaandika tu.
Kwa hiyo
Huko unaenda huko wakuzuii.
kwenda kibanda umiza.
Wewe utakiwi kuwa uwanjani unaenda.
Uwanjani.
Hauendi.
Si ni shabiki tu.
Inategemea.
Hauendi.
Inategemea na hiyo adhabu inasemaje. Kwani kuna wangapi wamefungiwa na waendi uwanjani?
Hauendi.
Kujihusisha na soka ni kufanyaje?
Kujihusisha na soka ni pamoja na kwenda uwanjani.
Ni kwenda uwanjani.
Sasa ukiandika mtandaoni si umejihusisha na soka.
Mtandao wako hamna anaye
Hawana control sasa.
Kwa uwanjani ukienda unakamatwa.
Yaani wewe utaandika kwenye mtandao wa kwako wewe binafsi.
Akukamate nani? Kwa unafikiri ukifungiwa
Sasa kama hawana control,
usikiliza, iko hivi, ukifungiwa kwa utaratibu kabisa, alafu wewe haufuati ule utaratibu wa yale mambo ulioelekezwa usiyafanye, watakukumbusha kwamba bana, hutakiwi kufanya 1 2 3. Ukiendelea hawana shida na wewe. Kwani anayefungulia ni nani?
yani
Waliokufungia.
Ndio atakao kuambia kwamba wewe hujatumikia kwa sababu ulikuwa unafanya 1 2 3, tunaanza leo.
mimi nachojiuliza, kosa lilomtia kitanzini Ali limetokea mtandaoni. Sasa wakikufungia usijihusishe na masuala ya soka au kamzi unaandika mtandaoni.
Ukiandika ndo bado unajua wewe, wao hawajakuondoa wewe kuwa kiongozi. Umefungiwa kwa sababu wewe ni kiongozi, umefungiwa usifanye hivi. Ukiendelea kufanya, si wewe utaendelea kujihusisha na hayo mambo. Kwa wakati wako watakukumbusha tu kwamba bana, umesimamishwa usifanye hivi vitu, utaandikiwa wewe personally. Sawa? Haitakuja public. Kwa sasa wewe utaleta ubishi, utaendelea mpaka pale utakapokuja kuclaim kwamba sasa niko huru, ndio anakuambia kwamba bana, huyu hakuwa anafuatisha ule utaratibu, tunaanza leo.
Okay, sasa Jemedari, naomba sasa nianze maswali yangu ili tuende vizuri.
Aya, karibu.
Kwenye mjadala
Unaanza na Hansi au unaanza na nani?
hapa tutakuwa na Jerry Muro, tutakuwa pia na Dismas Ten au wamewahi kuwepo kwenye hizo nafasi. Nakumbuka Yanga ndio timu ambayo kwenye idara hiyo imekuwa na imefungiwa mara nyingi zaidi wafanyakazi wa idara hiyo.
Yeah.
Ukimwondoa tu Dismas Ten, waliobaki wote na pamoja na nani ya kufungiwa na
Wamewahi. Lakini
Antonio Nugaz
Nugas hakufungiwa.
Nugas hajawahi kuwa, no, Nugas hajawahi kuwa afisa habari bwana.
alikuwa msemaji eh?
Mhamasishaji.
Mhamasishaji. Cheo ambacho hakikuwepo kikatiba.
Okay, sawa.
Bomboli.
Bumbuli ndio tunazungumza.
Alifungiwa miaka 3 na akakata rufaa.
Bumbuli alifungiwa.
Ndo akashinda pale.
Bumbuli, yani Bumbuli amepigwa.
Sasa Jessica, ulipopokea jana
Kwa nini hujamtafuta Bumbuli?
Mbuli ameniambia hawezi kuzungumza kidogo.
Hawezi kuzungumza.
Ana sababu zake. Sasa Hans,
Naam.
tunajiuliza kila alichokiandika Ali ambacho leo kinamuingiza matatani.
Mbona kama adhabu imekuwa harsh sana kwa miaka miwili, hasa kwa mtu kama Ali ambaye kila mmoja anafahamu mchango wake kwenye football ya nchi hii akiwa anasemea Yanga, na mpaka leo kuna sehemu amesogeza pia mpira wetu, hata national team amekuwa akiitwa kwenda kuhamasisha, anafanyaje, mchango wake unaonekana, lakini huyu mtu amekuja kufungiwa miaka miwili. Kwa hizi taarifa tulizonazo kutoka kwenye kamati, kwako unazungumziaje adhabu hii?
Mamdogo kidogo, naomba tupitie alichokiandika Ali Kamwe and then
Ndio.
Sawa,
tuwe kwenye nafasi nzuri ya kuzungumza ili hata msikilizaji anayesikiliza ajue chanzo cha Ali kupigwa rungu ni nini.
tujikumbushe. Aliandika hivi: na leo sio mara ya kwanza, huu ni mwendelezo, ni kama mechi ya 10 mfululizo. Kila mechi ya Kolo huwa na mjadala redioni kuhusu makosa ya waamuzi yanayowanufaisha Kolo kupata ushindi. Mara wapinzani wananyimwa magoli halali, mara mjadala wa Kolo alifunga magoli ya offside na waamuzi wanayakubali. Tumesikia pia mijadala ya penalti nyingi za mchongo zikiwanufaisha makolo. This is too much. Na inatupa wasiwasi kama haya yanatokea, huwa yanatokea kwa bahati mbaya, kwa kichaka cha makosa ya kibinadamu.
Mimi nilivyopata hii taarifa kwanza nilikuwa shocked kwa sababu sikutarajia kitu kama hichi kingeweza kutokea, lakini binafsi sifurahii kijana mwenzangu kupoteza nafasi ya kazi au ajira, kwa sababu ukifungiwa miaka miwili kuna asilimia kubwa ya kipato unapoteza.
Ndio.
Lakini pia ninaheshimu mamlaka kwa sababu wao wapo kwa ajili ya kuongoza mpira wetu. Unajua Ali sio msemaji, Ali ni ofisa habari wa Yanga, meneja wa habari Yanga. Kwa hiyo kuna miiko ya kazi, kuna sehemu ana limitation, kuna kitu anatakiwa kuzungumza, kuna kitu hatakiwi kuzungumza. Nyuma ya Ali Kamwe kuna zaidi ya watu milioni 30 ambao wanamwamini kwa sababu Yanga ni timu kubwa, unajua. Kwa hiyo akizungumza kitu kinaweza kuleta hata vita, unajua.
Ya, kabisa.
Kinaweza kikaharibu kabisa taswira ya mpira kama hakiko sahihi. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana ushawishi kwenye game. Sasa hichi alichokiandika kinaenda tofauti na kanuni. Na ukiangalia sio mara ya kwanza Ali amekuwa anajihusisha na mambo yasiyofaa kwenye kuongea na kwenye kuandika. Tunakumbuka majuzi tulikuwa na mjadala wa Ali Kamwe na Sunderland, the only one.
Yes.
Tukazungumza hapa vitu vingi sana, vitu vingi sana. Wakumtetea wakatetea, wakumkataa wakakataa, hiyo ikapita. Nyuma yake kila mtu anakumbuka ishu ya Ali Kamwe na Juma Mgunda.
Yeah.
Kati ya andazi na Juma Mgunda unachukua nini?
Asino wanacharua wale walikuwa wana kama ni matani ya Simba na Yanga hizi ambazo zipo.
Na.
Ninajaribu kukupa vitu ambavyo
Kama ilikuwa utani, mbona alikuja kuomba msamaha sasa?
na huyo si umeona eh? Juma Mgunda akatumia busara akamsamehe Ali. Umeona eh? Kuna vitu vingine ambavyo wenzangu watakuja kuzungumza ambavyo vimekuwa vinatokea kwa Ali Kamwe. Kwa mpaka unaona hii hukumu imetoka, ina maana kamati ishampa warning za kutosha, ishamtwanga hadi fine. Sasa imefika hatua ni kuchukua maamuzi ya kufanyaje, kumfungia. Ni kama ambavyo huko uwanjani sheria 17 zinafanya kazi. Ukifanya faulo ya kwanza kama sio mbaya sana, refa atakuonya. Ukifanya ya pili, refa atakuonya. Ya tatu atakutwanga njano au red card na atakukumbusha umefanya kosa lile pale, umefanya kosa lile pale, ili hapa unastahili kufanyaje? Kupata kadi. Akikulima kadi nyekundu means unaenda wapi? Unaenda nje. Unatumikia kifungo chako, ukimaliza unarudi uwanjani. Kwa hiyo mamlaka iko pale kwa ajili ya kufanyaje? Kuchukua sheria na kusimamia kanuni zilizowekwa.
Hatua.
Kinachonishangaza mimi na wenzangu labda watanisaidia hapa, binafsi sijui kama kamati inatambua kolo ni nini.
Kwa sababu kwenye andiko hapa Ali hakutaja klabu ambayo inatambulika ambayo ni mwanachama wa TFF, kwa sababu TFF si ana wanachama wake na majina ya vilabu. Huyu mtu kataja si Kolo.
Kolo, si ndio?
Kolo ni klabu gani?
Hicho Ndo ambacho kimenishangaza, na hata mimi nahitaji ufafanuzi, kama tutapata wanasheria, kama wenzangu hapa watakuwa wanaelewa, lakini mimi mwenyewe sielewi Kolo ni nini. Kwa hiyo kama Ali amefungiwa kwa kutaja neno Kolo, mimi sijui kama kuna timu inaitwa Kolo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo imeniacha,
Mdomo wazi.
sielewi ni Kolo ni nini, Kolo ni nani, Kolo ni timu gani, na kama kwenye nchi tuna timu inaitwa Kolo, basi leo ijulikane.
Tuna Kolo, TFF watuambie. Ya. Jemedari,
Yeah. Tuanze kwenye Kolo.
tuanze kwenye Kolo kwa sababu mtu kaandika Kolo hajataja timu. Huyu ni mtu ambaye hakutaja timu kwenye andiko lake. Tunamfungiaje?
Kwanza tuwaambie watu wetu kwamba unajua tunajadili isazifu kama vile hukumu yani ishatoka public. Ni kwamba hizi ni tetesi, taarifa za ndani kwamba huenda bwana mkubwa amefungiwa miaka 2 na wametajwa wengine, yule wa Kagera ametajwa hukumu hiyo ya Kitumbo, ametajwa nafikiri Ahmed alikuwepo naye kwenye hiyo shughuli, na jana hapa tulizungumza na mwenyekiti na mwenyekiti alithibitisha kwamba hilo jambo liliisha juzi.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo jana ilikuwa kabla ya siku haijaisha, press release inatakiwa iwe imetoka na yeye alishamaliza hiyo shughuli.
Imetoka. Ndio.
Maana yake kumaliza ni hukumu ilikuwa imeshatoka na inakuwa ishaandikwa, press release tu iende public, na alituthibitishia kwamba umma utaambiwa jana.
Ishatoka. Inatakiwa iende public. Ndio. Ndio.
Kwa waandishi wa habari wamefanya kazi yao ya kiuandishi. Unajua waandishi wanafanya habari za uchunguzi.
Ndio.
Kwa hiyo wakaja na hiyo habari kwamba inawezekana Ali amefungiwa miaka 2, Ahmed amesalimika, yule wa Kagera naye amefungiwa, si ndio? Sasa tuende hapa kwenye Kolo. Kwa nini Ahmed aliitwa na yeye kwenye hiyo kesi? Na Ahmed alichokisema, alisema adui wa kwanza
Adui wa Simba ni Yanga.
nyuma mwiko.
Yani ni nyuma mwiko.
Alisema nyuma mwiko.
Yes.
Nyuma mwiko.
Ni nani nyuma mwiko? Ile Singida ilitajwa kwa Singida. Na kila alipo Singida nyuma mwiko yupo. Nyuma mwiko ni nani?
Hakuna timu inaitwa nyuma mwiko.
Kwa nini aliitwa?
Asi ndo tunaulizana kwamba usikute kamati wali
Yes, kwa sababu unajua kuna vitu vingine, kuna ushahidi wa kimazingira.
Okay.
Yes, kwamba hivi hapa tukiambiana wote sisi hapa kwamba sisi wote hatujui timu ikiitwa Gongowazi, hujui nani Gongowazi nani? Huyu anaitwa Mnyama. Ukisema mnyama kashinda leo. Tena inatumika mpaka kwenye maandishi ya kawaida. Wewe hujui mnyama ni nani? Si utamjua tu mnyama. Lakini hapa kwenye mautani yao wamepeana hayo majina. Leo hapa ikitajwa Lambalamba, wewe hujui Lambalamba ni timu gani?
Inajulikana.
Nawafahamu,
Wajela jela wakitajwa huwajui.
nawajua.
Sasa unatakaje? Usijifiche kwenye vitu vidogo vidogo. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Upaswi kujificha kwenye vitu vidogo vidogo vya wazi kabisa. Kwa mimi wakisema mtu kwamba mtu akisema Kolo, mimi najua anahitaji Simba. Ukisema nyuma mwiko huyo atakuwa anahitaji Yanga. Ukisema Lambalamba anahitaji Azam. Yes, haipaswi kuwa yani unajua tukienda kusema mahakamani Yanga kuna namna ilivyosajiliwa, Simba imesajiliwa hivi, Azam imesajiliwa hivi, lakini huku kwenye mpira hivi vitu vinatumika.
Ndio.
Sisemi kwamba mambo ya kisheria mimi siyajui. Mimi nasema tu hapa tusijifanye kwamba hatujui Kolo ni nani, nyuma mwiko ni yupi.
Na sisi tunaweza tukawa tunajua sheria iko hivyo.
Jua hiyo hiyo ndio unaojua na kamati hiyo. Unaojua mimi na wewe.
Kisheria.
Si tunajua mimi na wewe?
Kisheria na kikanuni.
Ile ni kamati ya maadili.
Ambayo
Sio waliomo wote wanasheria. Hiyo kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji wenyewe, mwenyekiti wake sio mwanasheria.
kwani ukipelekwa kwenye kamati unaenda kuhukumiwa bila kuangalia kanuni?
Kanuni, haya wanaangalia kanuni kwamba huyu amefanya kosa, kanuni inasemaje basi.
Na hizi adhabu kanuni zimeainisha adhabu.
Ndio.
Endapo kiongozi atafanya hivi atafanya hivi.
Ndio, ndio.
Sasa mbona makosa haya yanataka kufanana lakini adhabu zimekuwa zikitofautiana? Mfano kama ya Zaka naye si aliandika mtandaoni.
Ipi na?
Hakufungiwa miaka miwili.
Alifanyaje?
Alifungiwa lakini sio miaka miwili.
Alifungiwaje sasa ili watu waelewe?
Zaka alifungiwa miezi mitatu kama sijakosea, mtanirekebishe kama
Sasa adhabu iko hivi, inaweza ikatamka kwamba utafungiwa kati ya mwezi mmoja mpaka miaka 5. Sasa hapa kati watu wanachagua tu.
Inaweza kuwa miezi 3, inaweza kuwa miaka 2, inaweza kuwa miaka 4. Kanuni ikisema hivyo, hapo kuna choice. Imetoa nafasi ya kuchagua. Unaweza kupewa adhabu au ukapewa faini kati ya shilingi milioni 1 mpaka milioni 5 au isiyopungua milioni 5. Hiyo imesema exactly ni shilingi ngapi? Si imesema tu isizidi milioni 5. Kwa watu wakikutoza 200,000 haijazidi milioni 5.
Hukumu hizi ziko kihisia pia.
Hakuna hisia. Nimekwambia kanuni inasema, inaweza kasema kanuni. Huyu ukibainika na kosa utafungiwa kati ya kipindi cha miaka 2 mpaka 5. Utafungiwa kati ya miezi 12 mpaka miezi 24. Utafungiwa kati ya mwezi mmoja mpaka miezi 12. Kwa ukifungia miezi 8, mwingine alifungiwa miezi 2, huwezi kusema mbona wewe ulifungiwa miezi 2. Inategemea na kwa mfano tukubaliane hapa kwamba Ali aliwahi kukutwa na hatia akatozwa faini. Kwa hiyo ni kosa linalojirudia. Kama ikitokea kweli amebainika, ni kosa linalojirudia.
Ila kuna kitu kingine ambacho
Kabla ya Hans, dakika moja. Evans, tunampoteza mtu muhimu kwenye football na mamlaka haioni hili jambo.
Tunampotezaje wakati kanuni ndo zinazosimamiwa? Hapa watu wamesimamia kanuni.
Lakini kanuni pia inaongozwa na busara, na kuna watu wamewahi kupata onyo na adabu zingine kwa busara za hao hao viongozi.
Sawa. Ni mara ya kwanza linatokea? Sio mara.
Hajawahi kupelekwa kwenye hiyo kamati, ndio kaenda kwenye kamati.
Sawa. Yaani tukio la yeye kuwa na hayo makosa mengine huko nyuma sio mara ya kwanza. Kwa hiyo unajua kuna muda unaweza ukawa unahukumiwa na tabia yako. Yaani wewe uliwahi kuwa mwizi huko nyuma. Kitu kikipotea kwenye mazingira watu waliopo, mtu wa kwanza mwenye hii tabia alikuwa ni nani? Ni fulani. Huenda bado tabia yake hajaacha. Kwa hiyo kuna muda mazingira ndio yanayokufanya wewe uhukumiwe kwa kile ambacho umekuwa unakifanya. Angalia hata kwenye mpira tu, kuna watu ambao wanajulikana ni wacheza rafu tu. Kuna contact yote ikitokea, wewe tunaamini umekusudia kwa sababu ni tabia yako.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vingine vinatokea ni kwa sababu ya mazingira, na kuna baadhi ya vitu vinatokea, hiyo busara inaweza ikatumika kwa sababu wakiwaza huko nyuma huna hiyo historia ya kuwa mtu wa matukio haya, ndio hiyo inaweza ikatumika busara, apewe tu onyo, hawezi rudia, labda ni imetokea tu bahati mbaya, ila sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, sio mara ya tatu. Ni vitu vimekuwa vinajirudia kwako kuhusishwa na mazingira kama haya. Kwa hiyo watu wamesimamia kanuni na adhabu imetoka kama ambavyo ipo, inaonekana kwa hizi taarifa ambazo ni za ndani, sio rasmi, kwa taarifa za ndani kwamba tayari ameshanyolewa miaka yake miwili iliyonyooka. Kwa hiyo tusubiri tuone taarifa itakayotoka, kama ni kweli ni hiyo miaka miwili au ni chini ya miaka miwili, ni zaidi ya miaka miwili, au hajafungiwa, ameonywa tu, ametozwa fine.
Au hajafungiwa.
Tusubiri taarifa rasmi.
Ngoja tuende na ile ambayo lilitoka. Ngoja tumalize kwa nani, kwa Magunga, alafu tuje Joji.
Kwa Magunga ya.
Naam.
Kwa utafiti mdogo ambao sisi wengine tumeufanya inaonesha wanaofungiwa wengi kwenye mpira wetu, kuna sehemu wao na mamlaka, hasa viongozi, unakuta mtu mmoja mmoja mmepishana. Ukiachana na hao watu kuharibu kanuni, kuvunja hizi kanuni, usipopatana na mtu wewe umegombana na mtu kidogo, ukipelekwa kwenye kamati ya uponi, haijalishi umevunja kanuni katika utaratibu wa kawaida. Hii inaweza ikawa sio sawa sawa kwamba watu wengi wanafungiwa kwa sababu aidha tu umepishana na, kama sio rais wa TFF, umepishana na kiongozi wa TFF, ama kwenye klabu huku watu wanaweza kufanya mipango wewe uweze kuondolewa kwenye mfumo wa kuongoza mpira.
Wewe una ushahidi?
Sikiliza, si ndo haya tumesikia, ni hii ambayo tunazungumza hapa, si ni yale tuliyoyadukua huko ndani. Kwa hiyo tunakuambia kile ambacho tumefanya pia sisi, kinachosemekana kwamba hawa viongozi wanafungiwa kwa sababu kuna aidha mtu mmoja au watu wawili wanaona pana, huyu tunamtoa kwenye mpira. Tunaweza tukawa tuko sawa sawa kama hii dhana iko kweli.
Kwa hiyo kwa maana hiyo wanaonewa au?
Unaweza ukawa unatafutwa tu mazingira, watu wakuondoe tu.
Lakini si wanapewaga muda wa kwenda kujitetea, yaani wanaitwa kwenye kamati ya maadili, wanafanyiwa mahojiano, mwisho wa siku ndio hukumu inatolewa au? Sasa wanaonewa vipi wakati wanapewa na muda wa kwenda kujieleza pale?
Na nimsaidie Magunga kidogo. Kwa nini sio wakati tu umeingia kwenye uongozi? Kwa nini iwe baada ya muda?
Sasa umeshakuwa kwenye utendaji, wanakuona sasa.
Kwa hiyo kuna kitu, yani ukishaanza utendaji, kwa nini siwe baada ya mwezi mmoja au miezi miwili au mitatu? Kwa nini inakaa labda umeshafika miaka 2? Kuna vitu utakuwa umemesa hapo.
Haiwezi kutokea tu hapo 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 kwa hapo. Na kwa yani unaweza, yani mimi sitaki tujenge picha ya kwamba ni kama mfumo umeamua kukutoa, yani ni unataka ngoja twende kidogo kidogo.
Kuna kuonewa. Lakini hiyo ipo.
Inaweza kama ipo inasababishwa na wewe kuwa umekosea sana, au watu wameshakuona huyu sio mwenzetu.
Too much.
Sawa? Lakini ndio maana nasema si mnaanza kushirikiana. Mnaanza kushirikiana, mkafanya, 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 mkafanya. Ipo sehemu anaona mbona kama sio. Na haiwezi kutokea hivi vitu watakuonyesha kwamba kuna kitu unakosea. Unapaswa ukubali, aidha kwa hivyo hivyo kuongea, yes.
Watakuambia.
Watakuambia, watakuonya, watakufanyia kila kitu.
Na Ali anaweza kuwa alishaambiwa.
Ali tumezungumza hapa, alikwenda akatozwa faini. Kwani hapo sasa unataka uambiweje? Kama umepeleka
Hivi ile faini alichangiwa hadi na mashabiki?
sasa kama umeshafikia hatua ya kutozwa faini, si unataka kuwa na mwangalifu? Ametoka mtu hapa, yani tunacheza mpira. Ukipewa kadi ya njano unataka kuwa extra careful kiwanjani, kwamba ukifanya yani teko ya kadi ya njano, mwamuzi anatoa ya njano ya pili, au sio hivyo? It's a warning kwamba bwana
Lakini sasa mamlaka hazisaidii, hawasaidii watu wao. Yaani umefanya kosa, mamlaka inakuita, tunakwenda hivi. Lakini unafungiwa tu, yani mamlaka inaamua sasa huyu tunamfungia, ni kama kukukomoa.
Kwani si kuna utaratibu Juma?
lakini Juma, kama mtu anaitwa, kwani lazima wewe uambiwe? Si wanaitwa wao kwa wao tu. Mpaka wanaamua kukupeleka kwenye kamati, itakuwa lazima wamekuita tu. Waongozi hivyo wanaoongoza wana
Kwani
Meme
busara kama sisi tulioko hapa.
mimi naomba kuuliza. Kwani hawa maafisa habari hawapewi miongozo?
ipo.
Ipo. Na ukishakuwa kiongozi una namna ya kuishi kikanuni, zipo na watu wanapaswa kuzifuata, ndio wanakumbushwa. Hata ukienda nje unakumbushwa bana, 1 2 3 sio. Hata wakikupa warning unakumbushwa. Mimi nimekumbushwa kwa warning, Rais wa Young Africa akakumbushwa kwa warning. You do it the other time wanakunywa.
Lakini ndio ulitaka kusema kitu anza.
Mimi kuna kitu kinanivuruga kidogo.
Twende.
Unajua hapa tunazungumza ni kamati, na moja kati ya sifa ya kamati ni kutenda haki.
Yeah.
Ukitoa adhabu upande mmoja and then ukaacha kutoa adhabu upande wa pili, na wakati hawa watu wote wanaonekana kuwa na kosa sawa, pia inanichanganya.
Mfano?
Kosa sawa kivipi?
Kwenye hii dunia, ogopa teknolojia, ogope Mungu.
Ndio.
Teknolojia iko kwa ajili ya kutunza data.
Na kutukumbusha
Siku kadhaa zilizopita, kupitia ukurasa wa Ahmed Ally wa Twitter na Instagram, aliandika kama ifuatavyo: zimechezwa jumla ya mechi 18 za raundi ya kwanza na raundi ya pili. Hatujasikia malalamiko wala hatujaona makosa ya kibinadamu. Kamati ya saa 72 imetoa taarifa ya mwenendo wa ligi kwa raundi ya kwanza hakuna onyo wala mwamuzi kufungiwa au kuondolewa kwenye ligi. Yaani kila kitu kimeenda vizuri. Mambo yameenda vizuri kwa sababu kuna timu bado hazijaanza kucheza ligi. Wakishaanza wao ndio utaona makosa mengi ya kibinadamu yenye kuwafurahisha wao. Lakini mwaka huu ni ubaya ubwela.
hapo alishutumu mamlaka gani?
Ukisoma hii paragraph ya 4, wakishaanza wao ndio utaona makosa mengi ya kibinadamu yenye kuwafurahisha wao.
Binadamu. Hapo hapo.
Kwenye ishu ya Ali tumesema hakuna timu inaitwa Kolo kwenye hii nchi, lakini tumetumia makisio kwamba Kolo ni Simba.
Makisio ndio uhalisia.
Sio makisio ni.
Sasa Simba haijasajiliwa kama Kolo.
Lakini
Yani hapa wewe unakisia kwamba Kolo ni Simba.
Na wakati tunasema hivyo, kuna mtu hapa aliniandikia kitu kinaendana na hicho unachotaka kukisema sasa. Kwanza kuna mtu mmoja alisema uwezo wa kuthibitisha Kolo ni nini ilikuwa ni juu ya Ali Kamwe. Yeye ndiye angeweza kusema. Aliposema huyo Kolo alikuwa ananufaika makosa ya waamuzi, kama hakuweza kujitenga na mazingira yanayomweka hatiani, ni lazima apigwe mvua. Sawa. Na mtu mwingine aliniambia hapa, aliandika neno la kisheria kabisa. Na nilitafute hapa. Semaje huyo? Wewe nani tena?
Wakati huo unamtafuta.
Yes, anasema kwenye issue ya Ya jina Kolo kuna sheria ya umiliki wa majina, ni pamoja na nickname ambayo anapewa mtu au kitu, kwa hasa yale yaliyo ni public na yanayojulikana kwa mlengo husika.
Ndio.
Ndio maana hata baadhi ya nyaraka zinaomba ujaze na nickname kama unayo. So majina hayo yanakuwa halali hadi kisheria, hasa yanajulikana public.
Kwani hiyo fimbo
Sasa si atakuwa halali ukiwa
Kwa
amehalalisha hiyo
umejaza kama yamejazwa.
hiyo unataka kuniambia
Yaani sio kwamba ukijaza, yani hata usipojaza.
No, no, no. Mimi nimesoma kilichoandikwa.
Yanasajiliwa
Mimi
yanasajiliwa vipi wakati hujataja kama ni
Yani
nimesoma kilichoandikwa.
nickname yako?
unasikia kwenye hichi ambacho
Tutamtafuta mwanasheria hapa.
Nimesoma kilichoandikwa, sio mimi.
anakizungumza, hichi ambacho amekizungumza Jemedari, kuna muda ukisikiliza hata kwenye baadhi ya taarifa kwenye matukio ya kukamatwa kwa watu, wanaweza wakataja jina lake halisi alafu wanasema anafahamika kwa jina la hilo jina lako maarufu ambalo likitajwa ndo kila mtu anajua ni nani.
Ni fulani
Huenda hujasajiliwa na hilo jina mahali popote, ndo jina maarufu.
kabisa, lakini ni wewe unatajwa kwa hilo jina, ndio jina la umaarufu wako. Sawa. Kwa mfano
kama wewe unavyojiita striker wa kudumu.
amekamatwa mdada mmoja jana hapa, alikuwa anaongea, alitaja jina, akataja jina lake la kisanii.
Yes. Jina la kisanii.
ya kisanii?